Baada ya kufanya hija kijana mmoja kwa miaka 20 mfululizo, siku moja kijana akaota katika ndoto yake kuwa hija zake hazijapokelewa. Alipokwenda kumuuliza mmoja wa wanazuoni, mwanazuoni huyo akamuuliza kama wazazi wake walikuwa hai, na kama walikuwa hai alikuwa akiishi nao vipi. Ndipo kijana alipokumbuka kuwa ni muda mrefu tangu aache kuwasiliana na wazazi wake.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana.
Mungu amehukumu asiabudiwe yeyote asiyekuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Watu wengi kutokuwasiliana na wazazi wao wamerithi kutoka kwa magharibi.
Ni muhimu kuwa makini na kuachana na hizi fikra ngeni zilizotuingilia ambazo leo imebakia hata baba si ndugu tena, hata mama si ndugu tena. Na mwisho wa yote baba anapozeeka anakuwa anakukera kwa sababu wewe uko busy mno, you are very busy, uko hauna muda. Mwisho baba aliyekulea yule ambaye ndiyo amesumbuka mpaka leo umekuwa ni dokta, mpaka leo umekuwa na PhD, mpaka leo umekuwa na masters, ni bidii ya baba. Mpaka leo umekuwa ni shekhe mkubwa, ni bidii ya baba aliyesumbuka kutafuta riziki. Leo baba anachukuliwa anakwenda kupelekwa kwenye nyumba Kiarabu tunaita darul ajaza, nyumba za wazee vikongwe wasiojiweza. Anakwenda mzee kuwekwa huko. La ilaha illa Allah. Mungu anasema wazazi wawili waenziwe, wawe ni Waislamu wasiwe ni Waislamu, wawe wacha Mungu wasiwe wacha Mungu, lazima waenziwe. Msafara wa Hudaibia unatufunza umuhimu wa kuunga undugu. Kwenye kipindi hiki undugu umesambaratika, haueleweki.